Usiku malize kisha uende. Lakini kwa vile ni mwenyekiti wa maridhiano, inabidi turidhiane tuende. Swalini Mtume. Tukimkatalia itakuwa hatujakuwa na maridhiano, au sivyo jamaa? Sasa tumeridhiana, nenda, tumekuruhusu. Swalieni Mtume. Jamani, tuko kwa Mtume. Mtume ameishi miaka 63, hajawahi hata dakika moja kununa. Uso wake unacheka. Wewe unanuna nini? Usipofungua uso wako hapa kwa Mtume utafungua wapi? Hebu fungua uso jamani, hebu tabasamu kwa ajili ya Mtume, furahika na Mtume. Huyu ndiye Mtume, ametutoa Malindi Kenya mpaka hapa, ni Mtume. Lao si mapenzi ya Mtume hatungekuja. Bwana Sheikh Muhammad kusoma ametoka Nakuru Kenya mpaka hapa kwa mapenzi ya Mtume. Sheikh Alhadi amesema hapana, nipite hapa hapa haiwezekani. Mtume alisema idha marartu biriyadhil janna fartau. Mupo au mmetoka jamaa? Mtume anasema mkipita katika mabustani ya pepo lisheni. Sasa yeye amepita mabustani ya pepo akimbilia huko, anakimbilia moto. Kwani hajikulisha hapa peponi ndio akaenda akastarehe huko? Ndio akasema lazima nisimame nilishe haya mabustani ya pepo, ndio akasimama. Hii ndio raha. Hawa wazee wetu Mungu awarahamu walijua kutupa majina. Walitegua jina zuri akamuita Alhadi, awe ni mwenye kuongoza, asiwe mwenye kupoteza. Swaleni tu. Angeitwa Almashaka ingekuwa ni dhiki, mashaka matupu. Swaleni tu. Angeitwa Adhalu angekuwa ni mtihani akipoteza watu kila siku. Lakini tu awaombee sana wazee wake, kama wako haya washukuru, kama wamekufa wapelekee kula lao. Wamemuita Alhadi, kumpigia fali awe ni mwenye kuongoza. Haya majina yana maana yake Sheikh. Usitafute jina ukaliita mpaka ukatafute kamusi uliangalia hili jina maana yake nini. Tafuta majina mazuri uite bwana. Mtume alikuwa akipenda majina mazuri bwana. Hii ni fali, pigeni fali mtanali. Wazee walimpigia fali kumuita Alhadi, leo mmesikia amekuwa mwenyekiti wa maridhiano. Ndio kazi ya Alhadi, uongozi watu waridhiane, wakubaliane. Huyu ndio Alhadi sasa. Kwa hivyo Sheikh Alhadi tumeridhiana uende, lakini kama alikuwa si mwenyekiti wa maridhiano, wallahi ungekwenda. Hata kama nkuzubua ile matairi tu yatoe pumzi yote usende, tungefanya. Na mimi ndio ungekuwa msumari wa kwenda kutubua ile matairi. Lakini kwa vile ni mwenyekiti wa maridhiano tumeridhiana. Allah akufanyie wepesi safari yako wewe na uliofuatana. Jamani, sisi tuko katika hadhara kubwa hii, msione ni ndogo hii bwana. Umma wote huu umekuja, haujalipwa wala haujaahidiwa utalipwa. Wamejilipa wenyewe kwa nauli zao kwa ajili ya mapenzi yao juu ya Bwana Mtume Muhammad. Mabwana wanatuambia ayudrikuni dhaimun wa anta dhakhirati wa udhlamu fi dunya wa anta nasir wa arun ala ra'i al-hima wa huwa fi al-hima idha dhaha fi al-bayda qalu ghairi. Salini Mtume. Jamani, umma wote uliokusanyika hapa uko katika upotevu kweli? Hamna. Uko katika uongozi, uko katika kheri, uko katika furaha. Kwa kweli mimi nawapa hongereni nyote mliohudhuria, mmefanya kazi kubwa sana. Mwenyezi Mungu anasema mitume yote ni wake, lakini atuambia tilka rusulu fadhalna ba'dahum. Kuna tafdhili bwana, lazima ipatikane. Ndio mpaka tunamsikia Sheikh Alhadi wakati mwenye kutangaza ratiba anasema watu wote wakae, kila asiyekuwa Wahabi anachukia Wahabi akae. Sasa Sheikh Alhadi akasema na sisi tukisimama tutakuwa tumewahabi, lazima tukae. Lakini akafua akasema ila waliokuwa kwenye jukwaa.
Tukasema alhamdulillah ametuokoa. Maanake angekuwa hakusema hivi ingefahamika hawa ni mawahabi, uone hawakukaa.